Hakika ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Taarifa njema ni kwamba mzigo wako unafika ndani ya siku 5 kutoka China kuja Tanzania. Lakini kama haitoshi bwana, ukisafirisha mzigo wako ni utafika kwa haraka zaidi, lakini pia usalama uko mikononi mwao. Hivyo fanya hivyo mwanamichezo mwenzetu, ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Lakini nikukumbushe pia, endelea kufurahia maisha ya Data Pesa. Cheza bwana, maana watu wengi wanashinda na wanabadilisha maisha yao. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tupo na Geoffrey Mwamnyanyi, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tutakwenda kutazama mchezaji wa kutumainiwa kweli kweli wa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hapa namzungumzia Peter Shalulile, namna ambavyo anacheza, lakini pia utapata kuelewa Yanga wakabiliane naye vipi huyu. Tumezungumza mfumo mzima wa Ahly pamoja naye bwana Mwamnyanyi, lakini sasa tunakwenda kutazama Peter Shalulile. Amekuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo hapa tutakwenda kumtazama yeye tu, hatari wake uko vipi na namna gani watu wakiminya, basi shughuli itakuwa imekwisha. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, habari za wakati huu bwana?
Njema Sisco, silalamiki, Mungu mwema,
Uko vizuri? Bado hujalogwa wewe?
hakuna wa kuniloga. Akitaka kuniloga basi Mungu awe amekufa.
Kweli eh? Ala. Hakika majibu mazuri kweli kweli kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Anakuambia bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu alalamiki. Nikamwambia bwana, bado hujalogwa. Anasema wakitaka kumloga labda Mungu awe amekufa. Ndivyo hivyo ambavyo tunasalimiana sisi hapa studio, na moja kwa moja tukujuze kile ambacho sasa tumekuandalia mezani kwetu nyakati hizi juu ya Peter Shalulile. Ni miongoni mwa wachezaji ambao brother wanazungumzwa sana, Peter Shalulile.
Mm,
Yeah, nimesoma comment nyingi sana, wana Data Sports wanatuambia mmetuelezea namna ambavyo wanacheza hawa Mamelodi Sundowns, lakini kuna wachezaji mle hatari kweli kweli.
mm.
Tunataka pia tusikie uhatari wao uko vipi na namna gani tunaweza tukawazuia, kwa sababu tunaamini sisi wana Yanga bwana, mkilianzisha tukipiga mbili tatu kocha atayapata, basi mambo huenda yakawa vizuri. Mimi nikaona Peter Shalulile tuanze naye, ni miongoni mwa wachezaji ambaye wanaimbwa kweli kweli. Kwa upande wako Peter Shalulile ni mchezaji wa aina gani, na utuambie ile aina ya football ambayo yeye anapenda sana kucheza?
Well, Peter ni moja kati ya mastriker wachache ambao wana sifa ya kucheza kama center forward kwenye timu nyingi za Afrika, ambaye daraja lake ukilichukua kumpata aina yake kidogo siku za hivi karibuni imekuwa changamoto.
Okay. Okay. Changamoto, okay.
Wakati Fiston Kalala Mayele hajaondoka Young Africans, kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia, alikuwa ni mtu mmoja anafanya scouting ya wachezaji, akaniuliza swali hilo kwamba hapa Afrika sasa hivi tukitaka kupata mshambuliaji tunaweza kupata mshambuliaji ambaye ni tishio, anapaswa kufanana na nani?
Yeah.
Nikaambia ukweli ni kwamba kwa sasa hivi washambuliaji wengi wamekuwa ni yani, Afrika tumekuwa na washambuliaji wachache sana.
Wachache, okay.
Tunao viungo washambuliaji wengi, lakini ma center forward au ma striker ambao wamekamilika aina ya kina Peter Shalulile au alivyokuwa kwenye form Fiston Kalala Mayele alipokuwa Young Africans ni wachache sana, yani wachache mno.
Mayele, okay. Okay.
Imagine timu kama Ahly inateseka kumpata mshambuliaji, inaenda kumchukua Anthony Modeste ambaye amecheza ligi kuu ya Ujerumani.
Yeah, Ujerumani.
Kwa hiyo ukianza kuanalyze aina ya washambuliaji kama aina Peter Shalulile utagundua ni aina hilo wamekuwa ni wachache.
Okay.
Sasa ni mshambuliaji wa namna gani? Kwanza ni mkamilifu kwenye ile sifa ya kuwa mshambuliaji kinara, kwa maana ya kwamba ni aina ya washambuliaji ambao wao ni fox on the box, yaani wakiwa wanacheza target yao yote ni kuwa kwenye eneo la hatari la timu pinzani.
Tanzania, okay.
Hiyo inamaanisha tactical discipline yake kwenye eneo ambalo anatakiwa kulifanyia kazi ni kubwa.
Yeah. Okay.
Muda mwingi sana humkuti akiwa anazurura kwenye maeneo ya pembeni. Muda mwingi sana anacheza kwenye eneo ambalo uso wa goli unafanyaje, unamtazama au yeye anautazama.
Unamtazama. Yeah.
Kwa hiyo tactically kwa maana ya kwenye ya kimbinu, Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ni fox on the box, ni mbwa mwitu kwenye box la timu pinzani.
Ndio.
Lakini kwenye sifa zake za kiuchezaji, Peter Shalulile ni self determiner, ni aina ya wachezaji ambao akiwa anacheza Muda wote anafikiria aweke mpira kambani.
Okay.
Yaani sio wale wachezaji ambao unakuta kuna muda ame switch off kwenye dakika 90. Yaani yeye muda wote, nikisema fox on the box maana yake anawinda muda wote. Tafsiri yake kila sekunde ambayo inapita kwenye ile box, yeye ni mtu ambaye anatazama mpira utatua wapi, afanyaje, afunge goli.
Autie kwenye wavu, okay.
Ukitaka kujua hilo kaangalie mechi dhidi ya Belouizdad.
Yeah.
Aliwafunga goli, ni mlinzi wa Belouizdad alikosea first touch. Ulipo dondoka kidogo pembeni ya mguu wake.
Yeah.
Peter hakuwa na swala kusema anaweka mwili wake kugadi afu ndo apige. Yaani alipodondosha yeye akapiga. Yaani kama vile alikuwa anamsetia, kama vile ni teammate wake amemwambia na seti ufanyaje? Upige.
Upige, yeah.
Kwa hiyo alipoachia, ulipodondoka pamoja pap akapiga kamba. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji wa namna hiyo. Speed reaction ni kubwa sana. Maamuzi anayoyafikiria kichwani na kile ambacho anachokifanya mwilini yanaendana kwa kasi kubwa sana. Kuna wachezaji ambao akitaka kufanya jambo inamchukua sekunde kutekeleza ile jambo katika mwili baada ya kulifikiria katika akili.
Okay.
Lakini Peter ni wale ambao wana speed reaction kubwa. Yaani anapofikiria anatenda. Sasa wachezaji wa namna hiyo tunazungumza ni hatari sana kuachia mipira ambayo inazagaa zagaa. Yaani ukizagaa kidogo wewe wakati unafikiria nimekosea, mwenzio kashafanyaje? Kashautumia huo mpira.
Kakuadhibu, yes.
Kwa hiyo ni aina hiyo kwa maana ya sifa za kiuchezaji. Yaani ile speed reaction yake ni kubwa. Lakini mchezaji ambaye mjanja sana kushambulia nafasi.
Okay.
Kuna wakati unaweza ukamuona kama ametoka nje ya sita ya boksi lako au anatoka kidogo nje ya 18 ya boksi lako, lakini ana football intelligence ya kusoma movement ya timu yake inavyotembea na ni wapi aende akasimame ili aweze kufunga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji hatari wakati timu haina nini?
Haina mpira, okay.
Haina mpira. Yaani timu ikiwa na mpira, wakati unafikiria anaweza labda akauua, akadribble, ndio wakati ambao kashautumia huo mpira. So yeye kabla hajapata mpira, uhatari wa Peter ndio unatokea hapo. Lakini wakati ana mpira alafu ukamzonga, ukamziba, ukajikuta umecheza labda man to man, hiyo jambo yeye masuala ya kukokotana yeye hayafurahii kabisa. Lakini wakati hana mpira, timu yake inashambulia, anasimama wapi?
Ndio.
Hiyo ni uhatari wa Peter.
Okay.
Wakati nyinyi mna mpira, yeye anasimama wapi? Peter ni hatari kwenye haya maeneo. Kwa hiyo watapaswa Yanga kama atakuwa ameanza, wao wana mtu ambaye wana scan movement zake. Lakini pia Peter ana speed. Yaani swala kwamba mnakwenda kwenye 1v1 alafu aende akaucheza ule mpira, ana speed kubwa sana.
Okay.
Yaani mwendo wake usipokuwa makini au ukicheza na beki ambaye kasi yake ni ndogo atakutesa.
Okay.
Fiziki, ana nguvu na ana nguvu ya kupiga miguu yote miwili. Mguu wa kushoto anapiga, mguu wa kulia anapiga.
Anapiga pia.
Na unajua wachezaji wengi ambao ni warefu kukimbia huwa ni changamoto, au wachezaji wengi ambao wana kimo kikubwa kukimbia huwa ni changamoto.
Ni changamoto.
Peter ana mwendo, yani ukisema mnakwenda 1v1 alafu wewe huna spidi, anakuacha na anakufunga.
Yeah.
Ni mzuri pia kwenye kupiga chenga, kwenye mipira ya kuvizia ambao anapita nyuma ya mlinzi au amemwekea kwenye njia ya kushambulia, ana uwezo wa kuja akakuacha akapiga chenga na akakufunga goli.
Yeah. Akascore, okay.
Ingawa mimi kwangu ukiniuliza Peter simuogopi. Yaani ukiangalia safu ya Young Africans wanavyocheza na Peter Shalulile simuogopi. Mimi kwangu mtu ambaye namuogopa ni Lucas yule Mbrazil.
Yeah. Yule kijana mfupi
Yule mfupi, yule Lucas bwana, yani kama anapata nafasi ya kuanza kwenye mechi dhidi ya Young Africans, nafikiri Yanga wanahitaji kuwa na ulinzi wa kimfumo, sio ulinzi wa mtu mmoja mmoja.
mmoja mmoja, ndio.
Lucas ni kwa mfano mpaka sasa kwenye ligi ya South Africa na magoli 10.
Yeah.
Huyo ndo ambaye kwa Mamelodi anaongoza kufunga magoli mengi. Lucas Ribeiro, mmoja kati ya wachezaji ambao ni two tactic technician, yani ana uwezo akibaki na walinzi wawili, ana uwezo bado wa kuwavuruga na kufunga. Akiwa nje ya 18 ana uwezo wa kuvuruga na anaweza kupiga na kukufunga.
Ndio.
Anaweza kutokea pembeni kwenye nusu nafasi au katikati na bado akakushinda maarifa akakufunga. Mchezaji ambaye unajua wale samaki ndio kambale. Yaani unapojaribu kutaka kumshika yeye ndo anafanyaje?
Yeah. Anateleza.
Anateleza namna hii.
Yeah.
Sasa Peter anaweza akawa anateleza lakini sio kwa kiwango cha Ribeiro. Ribeiro, Lucas ni yani ni mchezaji ambaye unahitaji kutengeneza mazingira tofauti.
Ni kiwango cha juu sana pia. Ndio.
So Peter ni hatari kwa sababu amekuwa ni kinara kwa maana ya kucheza kwenye eneo la ushambuliaji na yeye ndo anayeenda kutimiza kutengeneza kichwa cha timu kwenye mfumo ambao Mamelodi wanacheza, iwe ni 4-3-3 au 3-4-3 au akiamua kubadilika wakacheza na 4-1-4-1.
Peter anaweza kusimama pale juu, lakini ukiwa na Peter alafu ukawa na Lucas Ribeiro anatokea pembeni, hiyo inaweza kawa pia ni changamoto kwa walinzi wengi sana.
Yeah. Ndio. Hakika hivyo ndivyo ambavyo umepata kusikia uwezo mkubwa wa Peter Shalulile, namna jinsi ambavyo anacheza uwanjani, anavyojiposition timu ikiwa haina mpira, lakini umepata kuelewa namna ambavyo timu yake ikiwa na mpira, uhatari wake upo kwenye nini hasa, ana uwezo mkubwa kwenye nini hasa. Pia umepata kusikia kutoka kwake bwana brother Mwamnyanyi. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba Lucas ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kupachika mabao, na si hivyo tu, lakini pia yuko na uwezo mkubwa pia ya kulinda mali. Anasema nyinyi njooni tu mkiwa wawili watatu mnakula vyenga safi, na mwisho wa siku anawaweka vizuri kweli kweli. Umepata kusikia kwenye ligi ya kule Afrika Kusini yuko na mabao 10. Bwana Lucas ni miongoni mwa wachezaji ambao wako moto kweli kweli, wametoka Brazil kuja Afrika kusaka maokoto na shughuli yake si ya kitoto. Mwamnyanyi, nataka tutazame sasa namna ambavyo huyu Peter ambaye tumemzungumza kwa makali ambayo yuko nayo na tukikompea na safu ya Yanga, kwa sababu tunaamini kwa sasa mpira umebadilika.
Naam.
Timu nzima inafanya kazi ya ulinzi, lakini majukumu mama ya kazi ya ulinzi ni wachezaji wanaokaa kwenye sehemu husika ya ulinzi.
Naam.
Tutazame safu ya ulinzi ya Yanga Afrika, ni namna gani ambavyo wanaweza wakacheza nao, na wakifanya hivyo huenda watakuwa wamedhibiti kweli kweli ule uhatari wake Peter Shalulile. Lakini pia huyo Lucas ambaye tumemzungumza hapa kwa ukali aliokuwa nao, timu ya Yanga nayo ifanye nini kuhakikisha kwamba wanazima hiyo ngoma ili shughuli isije ikatiwa mchanga siku hiyo?
Kwanza kabla ya kujua wanazuiaje, lazima ujue kuna watu pia kama kina Lochi ambao wametoka kwenye majeraha na wameingia kwenye Nedbank.
Okay.
Mchezo ulicheza kama siku 3-4 zimepita, walicheza na wale Wolfsburg, Lochi ameweka kambani magoli yote mawili peke yake, na ndio alikuwa man of the match, wakimpatia randi 5,000 almost kama shilingi 600,000 na kidogo hivi kuelekea 7 za Kitanzania.
Yeah. Okay. Yeah.
Ukichukua ile safu ya ushambuliaji ya Mamelodi inakupa picture kwamba wanaweza wakabadilisha mfumo wakati wote. Yanga ambacho wanapaswa kukifahamu ni eneo gani ambalo Mamelodi wamekuwa wanalitumia na limetengeneza kumbukumbu ya wao kutengeneza mashambulizi.
Okay.
Kila kitu unachokifanya unajua, Cisco, sio tu uwanjani, hata nyumbani kwako huwa kina sehemu ya kumbukumbu ya utengenezaji kwa ubora.
Yeah.
Sasa na wewe leo huo umezoea kulala kitandani kwa nyumbani kwako kitandani pale mwanzoni. Siku mtu akija kubadilisha kwambia leo lala mwishoni, unaanza kujisikia matabu fulani hivi.
Yeah.
Mamelodi 65% ya mashambulizi yao wanatengeneza upande wao wa kushoto, wa kulia kwa wao ambao ni kushoto kwa timu pinzani.
Pinzani, okay.
Yaani hilo lazima Young Africans walijue.
Yeah, okay.
Magoli yao mengi kwenye nusu nafasi ya upande wa kulia. Na kuambia Peter Shalulile, ukitaka kuona movement zake ni hatari, anatokea kwenye hilo eneo la upande wa kulia anaingia kwenye central zone. Serinho akitokea kushoto kwa Mamelodi, kwa maana ya kulia kwa Mamelodi, kushoto kwa timu pinzani, anaingia kwenye eneo la katikati, anakuwa hatari.
Kushoto kwa pinzani.
Lochi anatoka huku anaingia hapa. Wachezaji kama kina
Kina Lucas.
Lucas huyu anatembea maeneo yote ya uwanja.
Yote. Okay.
Kina Mandieta anakuwa kama yuko fiti, anatembea maeneo yote.
Yote. Yeah.
Lakini uhatari wao wote unatengenezwa kwa sehemu kubwa. Nakwambia 65% ya mashambulizi ya Mamelodi wanakuja kushambulia, wanatumia upande wao wa kulia ambao ni upande wa kushoto wa timu pinzani.
Yeah. Pinzani, yeah.
Na ili eneo la nusu nafasi baadaye wanakuja kwenye central zone. Kwa hiyo ukiona wanapeleka mipira upande wa kushoto ni mtego wa kurudisha waje kushambulia eneo la upande wa kulia kwao.
Upande wa kulia.
Sasa Young Africans wana walinzi ambao ukiwaangalia wanatofautiana tabia.
Yeah.
Kwa mfano kwenye eneo la center back wanaye Bakari Nondo Mwamnyeto, wanaye Dickson Job na wanaye Baka.
Yes.
Ukiwaangalia pamoja na Gifti kwa maana ya Zawadi, wamekuwa wanatofautiana sifa za kiuchezaji.
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia Ibrahim Abdullah Bacca ni viungo walinzi wakati wa kisasa. Mchezaji ambaye kwenye eneo lake la ulinzi ana command kwa vitendo. Yaani ukiwa unacheza naye Baka, kama wewe ni mshambuliaji, kuna wakati utakuwa unajiuliza Baka yuko wapi? Kwa sababu unajua akifika amefika. Yaani akija yuko kazini, yeye akija sio anakuja tutakuja kufanya yana masiara, yuko ofisini kwake. So wewe mshambuliaji una sense uwepo wake. Huyo ni Baka. Mipira ya juu anaweza kucheza, ingawa ni mipira ya juu ambayo inatokea mbele ya uso wake.
Yeah.
Si mzuri kwenye kucheza mipira ambayo inatokea sideways, kwa maana ya cross inapigwa pembeni kwenye mbavu zake.
Pembeni, okay.
Na hiyo ni shida ya walinzi wote wa Young Africans.
Ndio.
Mipira ya juu inatokea pembeni imekuwa ni changamoto kwao kufanyaje kuicheza.
Kuicheza, yes.
Lakini tackling amekuwa mzuri sana kwenye mahesabu ya kupiga tackling.
Tackling, okay.
Sasa hii ni itamlazimu aongeze umakini, kwa sababu aina washambuliaji wa Mamelodi na wenyewe first touch yao huwa inaelekeza mpira wapi uelekee, na wana accelerate kwa haraka sana. Yaani kasi yao kwenye mwendo huwa inatengeneza umbo la kushambulia.
Yeah.
Yaani kama anaugusa mpira kwenye first touch yake, ujue huo mpira umeelekezwa kwenye eneo ambalo mtu atashambulia nafasi na atapigwa touch ya pili pale atakwenda.
Ndio.
Kwa hiyo kama atakuwa anacheza tackling Bacca, lazima mahesabu yake yaweze ku over approximate, yaweze kuzidisha makadirio ya kile ambacho wanakadiria washambuliaji wa Mamelodi Sundowns.
Wa Mamelodi, okay.
Na ni kwa sababu wachezaji wengi wa Mamelodi Sundowns wana sifa ya kuwa ball players, wanaujua kuuchezea mpira, ni wajanja wajanja, mafundi mafundi namna hiyo.
Yeah.
Kwenye eneo la kuanticipate, Bacca amekuwa ni mmoja kati ya walinzi bora sana. Yaani anaweza kunusa hatari kwamba sasa hivi hawa wanataka kucheza hapa, pattern zao za kiuchezaji zinaelekea hapa, kwa hiyo sequence zina mwelekeo wa kupitia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kunusa hiyo na akaenda akaweza kuziba hayo maeneo.
Akaweza, yeah.
Bacca amekuwa pia ni fullback assisters, yani mlinzi ambaye anaweza kwenda kujua sasa hivi fullback wangu namba 2 ameshasogea kakosea, mimi naenda kufanya cover kwenye ile eneo ambalo yeye kafanyaje kaondoka.
Yeah.
Na amekuwa na hayo mahesabu mazuri kucheza huo mchezo.
Yeah.
Challenge ni kwamba unapocheza na Mamelodi, ukienda kufanya cover kwa mlinzi kwa mfano wa pembeni, wao wanaweza kushambulia kwa haraka nafasi ambayo umefanyaje umeondoka. Kwa hiyo inahitajika mlinzi mwingine atakayecheza na Bacca kwenye ile eneo la katikati awe mwepesi sana kwenda kucheza mipira ambayo inafanyaje kwenye nafasi ambayo Bacca anafanyaje anaondoka.
Umeondoka. Anaondoka.
Na ukiangalia kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans hakuna mlinzi mwingine zaidi ya Dickson Job ambaye amekuwa na speed reaction kubwa akisaidiana na Bacca kwenye hayo maeneo.
Ndio.
Mara nyingi Bacca akienda, Dickson Job unakuta anakuja kufanya cover. Akienda Job unakuta Bacca anakuja kufanya cover.
Kufanya cover, yes.
Kwa hiyo kwenye tabia za kiuchezaji za Bacca anaweza kucheza na washambuliaji wa Mamelodi Sundowns.
Wa Mamelodi, yeah.
Kwa Dickson Job, Dickson Job anapaswa kuwa makini kwenye eneo moja. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza rafu za kisirisiri wakiwa uwanjani.
Rafu za chini kwa chini zile.
Yaani Dickson Job anaweza akakulamba kiatu mwamuzi asikione, lakini wewe ambaye ndio unashambulia ukafanyaje ukakiona.
Yeah. Ukakiona, yes.
Sasa kwa waamuzi kama hao wa CAF, ni waamuzi ambao wako makini sana. Lakini pia tukumbuke kuna VAR, vikure kwa Kiswahili. Kwenye eneo hilo Dickson Job anapaswa kuwa makini sana na anapaswa kuimarisha makadirio yake ya mipira ya kwanza, mipira hasa inayotokea eneo la pembeni.
Okay. Ya pembeni, okay.
Dickson Job ni mzuri sana kwenye kuintercept mipira wakati inakuja mbele yake, lakini mipira inayokuja pembeni, ile reaction yake kwenda kucheza mpira mara nyingine inakuwa ni changamoto.
Ni changamoto, yeah.
Kwa hiyo watalazimika kuwa hivyo. Kina Gift ni mzuri kwenye command, lakini bado hajafikia ule wepesi wa kusema kwamba anaweza akawa bora kwenye kucheza na walinzi kama wa Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama kuna kitu ambacho nafikiri Young Africans Mwalimu Gamondi anapaswa kuwa nacho makini ni kumpa, atumpangii ila kumpa nafasi Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ya tabia zake za kiuchezaji na tabia za washambuliaji wa Mamelodi Sundowns.
Mwamnyeto, yes. Mamelodi Sundowns, yes.
Bakari Nondo ni mzuri kwenye 1v1. Ukimwambia tukabe man to man marking, Bakari huwezi kumsumbua. Atakugonga, atachukua mipira, atafanyaje, ataondoka.
Shughuli itaanza, yes.
Lakini shughuli ni kwamba Bakari akiwa anacheza na timu ambayo wachezaji wake wanaweza kuchukua mipira alafu kukaa kuna sekunde kadhaa za kuamua. Hana speed reaction kubwa. Bakari Nondo hana speed kubwa kwenye mwendo, lakini vile vile si mwepesi kwenda hata kucheza tackling chini.
Yeah.
Kwenye duels iwe ni ya juu au ni ya chini, ni mzuri ikiwa kwenye man to man, lakini ikiwa mmeshatengeneza distance, Bakari sio rahisi sana.
Ndio.
Lakini vile vile Bakari akipigwa pressure, huwa kuondoa kwake mipira kunatengeneza uhatari, kwa sababu huwa anaondoa kwamba huu mpira ufanyaje uondoke, lakini sio kuondoa mpira kwa kutengeneza sequence za timu yako kunufaika kuweza kushambulia kwenye transition.
Yeah. Bora yaishe. Yeah.
So kwa Young Africans nafikiri walinzi ambao wanaonekana wanaweza kupata nafasi na kutengeneza mfumo wa kuweza kuwazuia Mamelodi kwenye eneo la katikati ni Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca.
Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah. Yeah.
Kwa pembeni namuona Yao Kouassi kama anakuwa yuko fit anaweza kucheza na Joyce Lomalisa.
Yeah.
Na kwa nini Joyce?
Kitambala.
Ni kwa sababu ya uzoefu.
Yeah.
Ukicheza na mchezaji kama Kibabage, kwa experience ya wachezaji wa Mamelodi utakutana nao wakati wanarudi, kwa sababu nani Kibabage amekuwa ni mlinzi, anacheza kama mlinzi lakini mwenye instincts za kushambulia.
Lomalisa. Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi sana anavuka mstari unamkuta yuko juu.
Yuko juu, yes.
Na Mamelodi kwenye transition sekunde 2 wamefika kwenye goli lako.
Kwenye lango lako, yeah.
Tuliona mchezo dhidi ya Azam FC, unaona ambapo magoli yote yametokea upande ule wa Kibabage, wakati ambapo anatakiwa kuhakikisha mpira amemaliza jukumu lake, anaweka mkono namna hii kuonyesha kwamba anaomba mpira umetoka, watu wanapiga cross wanakuja wanaingia kambani.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye safu ya ulinzi kama Young Africans wanataka kucheza, watapaswa kuwa namna hiyo. Lakini ili kuweza kuwazuia Mamelodi, hawapaswi kuwazuia kwenye eneo la ulinzi.
Yeah.
Kama wanataka kuwazuia Mamelodi, wanapaswa kuwazuia Mamelodi kwenye eneo la kiungo. So atakayecheza kwenye eneo la namba 6, kama atacheza wa double pivot au atacheza kwa kiungo mmoja, kwa maana kiungo mkabaji, kazi yake ya kwanza atapaswa kutoruhusu watu watatu wa Mamelodi wa juu kupokea huduma ya mipira kuweza kushambulia eneo la 14 na eneo la finishing zone.
Ndio. Okay.
Wakishindwa kufanya hivyo, bado nawaona kina Job pamoja na Baka watakuwa kwenye risk, kwa sababu Mamelodi wakiwa wanakuja kweli, hawaji kwa kutania.
Ndio.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Ndio, hakika tumepata ufafanuzi mzuri kweli kweli, makinikia uchambuzi ambao ama kwa hakika utakuwa umeenjoy kweli kweli. Hapa tulimtazama Peter Shalulile pamoja na Lucas kidogo, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari kweli kweli, lakini mengi yamezungumzwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Majira ni saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Usiku hiyo kitapigwa kweli kweli na nyasi za Mkapa zitawaka moto. Nyakati zote ulikuwa nami naitwa Nicholas John, lakini bila kusahau bwana, tumezungumza vizuri kweli kweli na Geoffrey Mwamnyanyi. Tosha kusema wailalika masalam.